Ladies and gentlemen, tuna slide mpaka nje mipaka ya plus 255. Hii track imetoka kwenye album inaitwa Expensive Pain ya my brother Meek Mill kutoka pande za Philadelphia. Akaona sio mbaya sana mshirikishe mshikaji kutoka Atlanta anaitwa William aka Young Thug, ambaye siku kadhaa back au wiki mbili tatu nyuma, wiki mbili, ametrend sana kuhusiana na mchongo wake kutoka nyuma ya nondo kutokana na ile deal ambayo aliingia na mahakama. Nishalielezea, tunalijua na tunajua kabisa kwamba mshikaji wetu miaka 15 anaitumikia nje. Endapo atakakiuka chochote kile kwenye yale maelekezo ambayo alimpa, basi ajue kabisa ataingia ndani miaka 20 bila maelezo yote. Achana hiyo misala yote ambayo alikuwa anashtakiana na jamhuri wenyewe, tunaweza tukasema hivyo kwa hapa Bongo tutaelewana, lakini kuna kitu kingine ambacho kwa sasa kina mkumba mshikaji wetu ambacho asipocheza vizuri, unajua anaweza akarudi nyuma ya nondo tena. Usishtuke, ni namaanisha Young Thug bana, back in days ilikuwa ni mwaka 2017 aliingia makubaliano na moja ya kampuni inaitwa AEG. AEG. Hii ni kampuni ambayo ina deal na kuandaa matamasha mbalimbali, na hayo matamasha yake ni kama live shows za wasanii tofauti tofauti. So unavyoingia nao mkataba, kuna zile catalog kidogo, yani baadhi ya vingoma vyao ni kama unawauzia hivi, kwa maana hutafanya performance sehemu nyingine, hutafanya yani, hutajihusisha na biashara ya ngoma hizo ambazo umewauzia wao, la sivyo mkataba huu umeisha au umefanya nao kazi. Umesoma hiyo ni 17. Alafu kwa Young Thug peke yake na lebo yake nzima ya YSL, hapo najua kabisa akina Gunna wako ndani na washikaji wengine wote ambao alikuwa nao nyuma ya nondo na ambao alikuwa chini ya lebo kipindi kile. Mshikaji sasa kakiuka makubaliano, akaenda zake sehemu nyingine kwa mwaka 2022, akaenda huko akawa amekosa hela, akaanza kufanya performance, akaanza kufanya biashara ambayo inahusiana na zile track. Kumbuka 2022 ndio sakata lake sasa ile ndio limeanza kuchangamka, ambalo limemtoa nyuma ya nondo juzi tu hapa. So kesi inaendelea, hana pesa za kuendesha kesi, atafanyaje sasa? Si bora enda kaperform huko na nini? Washikaji wakasema okay, mshikaji wetu ushakula pesa zetu, so tunataka hiyo kesi iweze kuendelea. Ndio kitu ambacho kwa sasa kinaweza ikamrudisha pia nyuma ya nondo mshikaji wetu Young Thug. So Young Thug alichukua dola za Kimarekani milioni 5.25, dola za Kimarekani milioni. So katika kuendelea endelea na nini kulipalipa kidogo, akawa amebakiza kama milioni 2 fulani hivi, ambazo hizo akawa bado hajalipa, hajamalizana vizuri na AEG. Mshikaji sasa akaanza kufanya performance kama ambavyo nimekuambia. Washikaji wakasema okay, tunajumlisha hayo yote maokoto yote uliowapiga hapa katikati tunataka. Mpaka saizi washikaji wanatuambia kwamba Young Thug alipiga kama dola milioni 16 fulani hivi, wanazitaka zote na wanataka jamaa alipe fidia ya kukiuka kitu ambacho amekubaliana, la sivyo nyuma ya nondo tena.